Kabla ya John Mbadi or Wycliffe Oparanya or Hassan Joho or Beatrice Askul or Opiyo Wandayi, kabla ya kuwa mawaziri, sisi ni watu wa ODM. Sisi ni watu wa ODM. Na nataka niwaeleze kinaga ubwaga, mchana chini ya jua hapa White Sands jijini Mombasa, sisi tumebaki na tutabaki kuwa watu wa ODM. Kama ni mawaziri ama si mawaziri, sisi ni watu wa ODM. Na vile vile ni kama yalivyosemwa, kutia kwetu nguvu katika msukumo wetu ni kuwepo kwetu sisi hapa. Na kwa sababu tupo hapa, tunabeba masuala ambayo yanaathiri pakubwa hasa wafuasi wa chama cha ODM na kuwakilisha matakwa yao katika serikali. Ndio maana leo tunakuwa na tathmini kubwa ya kwamba uwezo tulionao kiserikali usaidie na uboreshe maisha ya Wakenya kwa jumla, pasipo kuacha jimbo moja ama kulemea katika jimbo moja. Yaani usawa katika taifa letu. So tuseme tutakavyosema, tunene tutakavyonena, tutende tutakavyotenda. Almuhim, ukitathmini maneno yako kwa kina na ufikiri kihalisi, sisi hapa ni wafuasi kamili, bila tashwishi yoyote, bila kusuasua, bila wasiwasi, bila uoga, bila kuficha. Mchana watu wa ODM. Mungu awabariki.